Sasa anavuta miponyoka. Yule anazunguka tena na huko. Huyu dogi anatoka eneo gani sehemu hili? Alafu yuko peke yake tu. Sasa dogi akakutana na kuna lile diko ambalo liligongwa na gari. Anajaribu kusukuma huyu mbwa kama atafanikiwa. Sasa alipotoa huyu kiumbe hapa mbele, hii gari ni kama imeanza kumove hivi. Ni kama imeanza kutembea. Sasa inarudi huku. Mporomokoni ni chini, yani ni hatari. Sasa ni kama inataka kumshinda hivi. Dogi ameshapata msosi, kwa hiyo ameamua ajitulize. Sasa we gari usiende. Devili atakufa huku. Ngoma inaenda reverse. Ikafika mahali kuna kajiwe kakita. Anachungulia dogo yuko tu ametulia. Mbwa hana story, anamunya mzigo. Hapa kama ni wewe unafanya nini? Yaani unafanyaje ili utoke hapa? Hakuna mtu yoyote, hakuna nyumba yoyote hapa jirani. Mama alijikuta ni kama anataka kukata tamaa.
You have every right not to call me mommy.
Haya, sema sasa popote nilipojaribu kwenda kukamiliki kitu. Fanye nini mimi? Nifanze nini? Kwa chini hapa kuna mteremko mkali. Mteremko mmoja mkali kweli kweli. Huko hapa ni kuna korongo, yani poromoko. Sasa akawa anajiuliza nalo liporomoko. Tufanyaje? Tuporomoshe gari huku? Kwa sababu ili gari linazuia kila kitu. Ni proof everything. Sasa binti akawaza, labda nikiliporomosha huku ili gari linaweza likafungua kitu. Sasa nakwenda kwenye lile jiwe alitoa, ambaye ile jiwe ndo limekaa hapo mbele kuzuia gari. Ameiva, yani tangu pamekucha ni nyanga nyanga. Akagundua kwamba ile paprenji ndo msaada. Sasa hata dogi mwenyewe kumwogopa hairuhusiwi. Sasa anamtisha asisogee. Ehe. Na yeye anamkoromea hivyo hivyo kama mbwa anavyokoroma. Dogi alikuwa amefidi msosi wa kutosha, akarudi zake nyuma. Mama akaokota paprenji. Sasa ni kugonga ile jiwe ili gari ikajigonge, na pojigonga labda inaweza ikajifungua vifaa kufunga ambavyo vilikuwa vimejifunga. Baada ya hapo sasa ni kuipush. Yes, ndo mawazo ambayo alikuwa nayo. Yes, sawa sawa kabisa, barabara. Sasa anajaribu kuisukuma gari. Charlie yupo kwenye belti za hatari, amepigwa mikanda ya kutosha. Kwa gari labda ikijigongeza gongeza ina uwezo wa kufungua hata mlango, ikafungua kitu au ikapasuka, ikamsaidia kuondoka hapa. Kwa sababu hii ni proof katika kila kitu, inazuia vitu vyote. Mama akajipinda kuondosha gari hii hapa, kuisukuma kule ilipokuwa ikielekea kwenye mteremko.
Ngoma hii hapo, anaamua kuitupia huko chini. Hii ni hatari. Fika hapo, imekubali bwana. Hiyo. Huko anamwambia David, just be safe tafadhali mwanangu. Kuwa salama kwa namna yote. Gari ikakubali kwenda kwenye mporomoko huko. Sasa ikaanza kudetect mambo. Unlock ikaanza pale pale, zikaanza. Baada ya kishindo kile ikapita kuwa hewani. Ile simu ilipogeuka tu namna hii ni kama inaanza kujipapasa yenyewe katika hii vurumai. Sasa zile tairi kule chini pamoja na zile loku zilikuwa zimewekwa zinajigeuza. Ngome inaporomokea chini huko. Matarodi akajiweka sawa, ngome ikakita huko mpaka vumbi likatimka. Zimejirudisha kukaa mkao. Ngoma ni global hiyo. Hatari na nusu. Sasa nashuka kuifata gari. Ile pale. Yani iko vile vile. Yani hakuna ilichofanyika gari hii. Ni gumu kweli kweli lindinga. Mzigo huu hapa. Sasa hapo umepata nini? Ni vumbi tu. Mama kaporomoka miporomokoni huko. Na mguu wake ukumbuke ni mbovu, aling'atwa na mbwa. Kijumlisha ekaeka na kushinda bila kula. Sasa anachungulia kama Charlie yupo sawa. Ila mlango ni kama inazunguka hivi, button inaonesha kama rangi imebadilika kutoka nyekundu. Aligundua hilo kwamba rangi imebadilika. Kwa mlango hapa inaweza kuwa uko on au uko open. Alipofungua chuma imekubali. Paka na kilio. Kwanza kumcheki dogo huyu hapa. David kamtoa kwanza nje na gari. Ngoma ikaanza kujirestore sasa, inajipanga upya. Mchezo ulikuwa ni mdogo tu uliosababisha mambo yote haya. Ni bwana mdogo, mama yake alipotoka nje aliloku gari akiwa ndani. Kwa gari, kwa sababu ilikuwa imestoliwa simu na kila kitu, ikaona kwamba mwenye gari yupo ndani, kwa nini asifungue mwenyewe? Kwa sababu simu ambayo ilikuwa imeloku gari ipo ndani ya gari. Kwa hiyo kulikuwa gari ikatambua mwenye simu ndio mwenye gari na yuko ndani ya gari. Kwa hiyo iliwatesa kweli kweli. System zikaanza kujipanga upya humu ndani. Bonge la zigo, chata lake la M likapanga upya, kajirestore ikajipanga tena upya. Akiangalia vitu vyote vinawaka sawa sawa. Yaani hakuna upungufu wowote ambao umetokea pamoja na kuporomoka kote huku. Basi alimrudisha dogo ndani ya ndinga. Left hand hiyo. Piga mkanda. Push to start. Yes. Alibonyeza moja tu. Sasa alipo hapa ni mporomoko, anatakiwa apande juu. Akabidi aweke ile gia ya kupandia ile. Mfano kama namba 1 mafoili. Weka gia. Yes. Namna hiyo. Piga namba 1 mzee, mguu unauma vibaya sana. Safari na muziki. Anatakiwa apande arudi juu kwenye barabara. Huku alipo ni kwenye maporomoko, yani mvua ikinyesha huku ni maji ni yote. Yes. Sasa mama analala nalo. Anarudisha juu ndinga hii.
Auto drive unavailable.
Sasa gari inasema airbag ni muhimu sana. Airbag linatomukaga pale mahali ambako gari likijigonga mno. Hasa hasa magari ya umeme kama haya. Mama anapiga gia vibaya mno, kwanza ikala kamba moja. Ehe. Kuna bonge la mlima hapo, anatakiwa apande. Yaani hapa anatakiwa apite hapa. Ndo atarudi kwenye barabara iliyo sawa. No route found. Gari haionyeshi kama iko barabarani, inaonyesha iko kwenye chaka. Ndivyo inavyomwambia no route found. Akaweka matairi manne yafanye kazi, manake amepiga foili, alafu akalinyanyua juu kidogo kwa sababu ya mawe.
Ngoma hii hapo sasa, anabidi kupandasha nayo juu. Ngoma inaelekea kupanda mlimani, yuko na mwanaye Davidi. Sasa ni mwendo ni kasi mno, iko no route found, lakini haina jambo, ni lazima ipande. Mlima ni mkali, gari inaonyesha iko mlimani na inazunguka tairi zote nne.
Clear. Collision detected.
Borojwenti huko zimekoma, kazi zinayo mzee, gongeza huku na huku, wapi iko vile vile. Pandisha juu kwenye kigongo cha hatari. Hii hapo imeshika rodi inapanda.
Calculating route. Please go on for 200 feet.
Ha! Mbele kuna mwanya, ikajifunga. Kapasua hapo hapo. Chana mzee. Hii gari kweli inatufaa sisi wajuba.
Destination set.
Ikarudi barabarani. Safari ikaendelea mama huyo. Utarudi tu. Kilomita zilikuwa ni 320 kukata mpaka Los Angeles. Na mafuta yalikuwa yanamtosha kufika. Charlie bado yuko kunyuma amekata moto, maana wameshinda mchana mzima. Basi walifika, inaonekana ni kama hospitali hivi. Mama akiwa na hali mbaya anasema, jamani tafadhali mwanangu. Bwana mdogo alipata drip yake ya maji kwa sababu yeye ilikuwa ni msosi tu na misukosuko ya ndani ya gari baada ya gari kwenda kwenye mporomoko. Mama aliwaza kweli alienda kufanya nini huko. Du! Charlie huyo hapa kaamka. Dogo muda wote aliolala kujua kilichomkuta, kashikashi iliyomkuta mama yake Sandra. Aliishia kulia tu. Mami leo anamuita mama, amuiti Sandra. Mama mpaka anajuta alikimbia kwa nini kwa mumeo kule. Kwa nini alikuwa anahama kwa mume wake? Umbea wote wote. Basi goma limegonga bestseller, ni single movie la Kimangoto hili. Halina kurekwecha wala nini. Mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Tuna masingo mengi ya kutoka. Kwa hiyo tunapiga kila single, tunapiga kila movie. Kwa hiyo hatuna mashaka. Twende tuunganishe na mzigo mwingine. Kisikia alikiona cha mtemakuni ndo huyo. Mwenzenu alikiona cha mtemakuni. Alikiona bwana. Basi nite Papa Simba DJ mjukuu mwanambamba. Mamba Gezigo na